Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili ya nyimbo zote zilizopita. Amina. Basi tunaenda kipindi cha ushuhuda. Wewe una shuhuda, unataka umshuhudie Bwana, karibu sana umuibishe shetani. Amina. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi namshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Nafikiri kila mtu ana sababu ya kumshukuru Mungu na kumshuhudia kwa matendo yake makuu kwa kitendo cha kuwa hai leo.
Amen.
Kwa kweli mimi katika siku za nyuma kidogo hapo nilikuwa nimepata kuanguka nikaumia mguu wangu ulikuwa umevimba, lakini sasa namshukuru Mungu umeisha. Bado una maumivu kwa mbali, lakini jina la Bwana lihimidiwe, naweza kutembea vizuri tena.
Amen.
Lakini nilianguka mara mbili, nilianguka mguu, lakini baadaye pia nikaja tena kuanguka. Nilikuwa nafanya usafi nyumbani, lakini hiyo siku kama juzi yake nilikuwa nimetoka kumuua nyoka wa kijani, alikuwa ametoa pale nyumbani upande wa chooni. Lakini sasa yule nyoka alikuwa kama vile ni nyoka ambaye yani nyoka wa rangi ya kijani. Kwa kweli nafikiri watakatifu wanaelewa nyoka wa rangi ya kijani. Wengi wanamtafsiri kwamba ni nyoka mpole, kwamba hana madhara, lakini mimi ninachojua nyoka hakuna cha upole, maana tulipewa uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wetu sisi wanadamu na uzao wa mwanamke. Kwa hiyo uwaga sienaga rafiki na nyoka wala kumuita mjomba, ni kipigo kwa kwenda mbele. Nikajaribu kumtafuta tafuta kumuua, nikashindwa. Lakini nikamwambia Bwana, naomba umweke mikononi mwangu huyu nyoka, na nikamwambia we nyoka hautaishi bali utakufa, na mimi nitaishi na nitasimulia matendo yake makuu. Maana anaweza akanijeruhi, maana yake imeandikwa ikitokea mimi nimechelewa kumgonga kichwa, yeye anaweza akanigonga kisigino. Kwa hiyo nikasema Mungu unisaidie, umtie mikononi mwangu niweze kumuua. Kweli tukahangaika sana yule nyoka. Yule nyoka alikuwa ni wa ajabu. Nilikuwa nataka kwenda chooni kukojoa, lakini bahati nzuri wakati natoka sasa niende, ndo nakutana na nyoka hapo. Akaanza kukimbia kwa sababu pale kuna simenti, basi ile ulio wake ukawa unasikika sana. Kwa kweli nikaogopa, nikawa na hofu, nikawa natetemeka, Mungu wangu huyu nyoka nitafanyaje? Nikaanza kumrushia mawe, nikamrushia vitu vingi, mafimbo, manini. Lakini yule nyoka akawa anakimbia kimbia anajificha, anakimbia kimbia anajificha, mpaka hapo muda niliosema kwamba Bwana naomba umweke huyu nyoka mikononi mwangu. Ndio nikapata wazo la kuchukua ile ilikuwa ni tindikali ya chooni ambayo nasafishaga choo, nikamwagia. Nilipomwagia kidogo ile spidi ya kasi yake ilipungua, japokuwa sio sana, maana kichwa alikuwa hajakitandaza sana chini, lakini akawa anakimbia. Yaani yule nyoka kiukweli nilivyoenda chooni sasa, alipopisha upande ule akakimbilia kule kwenye makorokoro, akaanza kunichungulia, anainua hivi kichwa chake kama vile yani mwanadamu, yani kama vile tunashindana, eti ananichungulia hivi, kainua kichwa ananichungulia. Sasa mimi nilivyosema, he, huyu nyoka ananichungulia kama mwanadamu au katumwa. Lakini nikatoka pale, nilivyomaliza kutoka chooni nikaanza tena kumpiga. Amejificha chini ya makorokoro, nikavuta yale makorokoro akatoka tena. Sasa kutoka tena akakimbilia kule kule chooni, nikajaribu tena kumrusharushia makorokoro, akatoka tena akimbilie huku, akatoka akimbilie, anataka kupanda juu anashindwa, anataka sijui kwenda wapi anashindwa. Sasa yule nyoka ndio maana watu wanasema kwamba ni mpole, kwa sababu labda angekuwa mwingine angesharusha sumu. Lakini yule pale akawa sasa anakuja hivi anataka kama kukimbia aende sijui mlangoni. Lakini wakati anakuja sasa hapo nikasema Mungu naomba unipe moyo wa ujasiri, maana mimi nyoka kwa kweli ninaogopa sana. Nikachukua jiwe nikasema sasa sitaki kumuua, nikimrushia hivi anakuwa anaondoka, kwa sababu anakuja huku, ngoja ni timing. Akawa anakuja, anapofika hapo nakuwa natetemeka natetemeka, nikashika jiwe nikampiga, nikamtwanga hapa kwenye kiuno sijui kile karibu na kichwa. Kwa hiyo kidogo pale akapunguza nguvu ya kwenda, lakini kichwa kawa bado kinainuka. Nilipoona anainua kichwa bado anapanua panua mdomo, akasema mama sije akanitemea sumu. Kwa kuwa nimeshamweza nishamaliza nguvu, nikachukua jiwe jingine nikampiga kichwani. Kwa hiyo akafa pale. Nikaenda nikamchota kwa fimbo, nikaenda kumuonesha jirani yangu, mama mmoja hivi, jirani yetu. Huyu pia ni jirani yetu, ni mtumishi pale, lakini ni jirani yetu, ni mtumishi anaabudu huko, atajitambulisha mwenyewe. Lakini yeye alikuwa hayupo. Nikaenda kumuonyesha bibi mmoja ambaye pia ni jirani pale nyumbani. Sasa kwa sababu wale ni Waislamu, yeye akasema, alafu nyoka wa kijani huyo.
Anaga shida, sema tu ndo vile wanadamu tunamuonea hofu, ila anaga shida kwa sababu wenyewe wanajua nyoka wa kijani anawakilisha nini katika dini yao, anawakilisha ile Qur'ani yao, cover ya Qur'ani yao ni ya kijani. Kwa hiyo na hata maandishi wakati mwingine yale yanakuwa ni ya rangi ya kijani. Kwa hiyo anasema yule nyoka anawakilisha Qur'ani. Kwa hiyo ni nyoka ambaye hana shida. Ukija kuwaza katika damu na nyama ningeweza kusema ni kweli, lakini sasa katika roho bado siwezi kumuona kwamba ni nyoka ambaye hana shida. Ni nyoka mwenye shida, kama alitumwa kwa kweli ameshindwa. Namshukuru Mungu, si jambo, naendelea vizuri, neema yake yatosha. Yule nyoka nilimzika na nguvu ninazo, namshukuru Mungu.
Amina. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kawaida kwa jinsi ulivyoshuhudia Bwana mtumishi wa Mungu, kwa haraka haraka tu, unajua Mungu amesema basi iwe nina akili. Amina. Yaani kuna vitu vingine takiwa ufikirie wewe mwenyewe binafsi. Yule nyoka kwa wa kawaida. Yaani kwa jinsi nilivyosikiliza shuhuda ya mtumishi wa Mungu, yule nyoka kwa kawaida, kwa sababu nyoka unapomkurupusha tu, kitu cha kwanza ni kutafuta sehemu ya kujiokolea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia yule nyoka alianza kushindana mpaka anamchungulia yule mtumishi wa Mungu. Hata angekuwa mnyama wa kawaida asingeweza kufanya hicho kitu. Yaani kanyoka kadogo afu mtu mkubwa kabisa afu akamuogopi, kanaenda afu kanamchungulia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uone kwamba hiyo ni hatari sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunamshukuru Mungu kama kanisa kwamba uliweza kumuua. Amina. Ukisoma ile Waefeso 6:12 nasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Amen. Yule nyoka alipigwa katika ulimwengu wa mwili akafa. Bila shaka na yeye alikuja kushindana katika ulimwengu wa roho. Amen. Manake ulipata yale majaribu baada ya kumpiga yule nyoka, si ndio mtumishi wa Bwana? Amina. Ukisoma ile Mwanzo 3:14, Mungu anamlaani nyoka. Anamlaani nyoka na anamfananisha na mwanamke, anamwambia Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbini utakula siku zote za maisha yako. Amina. Mstari wa 15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Amina. Kati ya uzao wako na uzao wake huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa hiyo alikuja katika ulimwengu wa roho akataka kufanya mashambulizi ya kukuponda kisigino, lakini bado ameshindwa kwa neema ya Roho Mtakatifu. Amina. Bwana mshangilie, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shuhuda kubwa sana. Haleluya. Shuhuda zina mafunuo na zinatufundisha kitu. Ndugu zangu, msiache kushuhudia, haijalishi ushuhuda utakuwa umekaa kwa herufi gani. Bwana ana aibu mbele ya shuhuda, kwa sababu aliyekutendea ni Mungu, inatakiwa mtukuze ili kwa ajili ya kuwaokoa watu wengine. Mimi nipo hapa kwa ajili ya shuhuda, huo ni ushuhuda wangu. Nimeokoka katika roho na kweli kwa sababu ya shuhuda. Sio kwamba nilikuwa sijasikia injili au watu walikuwa hawajanihubiria kweli, hapana. Lakini kupitia shuhuda ngumu, zile shuhuda ngumu, nimeweza kuokoka na mshukuru Mungu, lakini isingeweza kuwa rahisi bila shuhuda. Kwa hiyo wewe una shuhuda imekaa, unaona kabisa hii shuhuda nikisema itamkwaza mwanadamu, basi hiyo roho iache, kwa sababu shuhuda mbele za Mungu ni shuhuda, haijalishi itakaaje. Amina. Madam ni Bwana katenda, simama ushuhudie ulimwengu, shuhudia watu wote na umtukuze Bwana kwa neema ya Roho Mtakatifu. Wewe unafikiri mtumishi wa Mungu angeweza kutumia lugha gani pale alipoenda kwenye wapi chooni? Angeweza kutumia lugha gani? Lazima aseme ukweli, kwa sababu hawezi kufunika kwa kusema uongo kwamba ilikuwa 1 2 3. Lazima aongelee uhalisia jinsi ilivyokuwa mbele za Mungu. Ni utukufu. Inawezekana mbele za wanadamu ikatukwaza, lakini Mungu atupe kutufahamu. Amen. Mungu atupe neema ya kuelewa pia, kwa sababu unaweza tukawa tuna neema ya kuelewa katika mazungumzo. Yaani inaweza ikatoka taarifa kweli ikatukwaza, lakini kumbe sisi ndo tulikosa kumuelewa mtumishi wa Mungu fulani aliyetamka neno la ushuhuda au neno la kuhubiri. Amina. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amen.
Yule nyoka kuwa wa kawaida na ameshindwa kwa jina la Yesu, japokuwa alirudi tena katika kushambulia, lakini hakuweza. Mungu amekuponya mtumishi wa Mungu, endelea kumtukuza Bwana. Haya.